Kevin Okelo, mmoja wapo wenyekiti wa Migori. In fact, tuna condemn with the strongest terms possible kitu ambacho kimefanyika Migori siku ya leo. Jimmy Wanjigi ni life member wa ODM. Alipoingia Kisumu alikaribishwa vizuri. Akaingia Homa Bay akakaribishwa vizuri. Akapita Rongo sub county, Awendo sub county, Uri sub county, kulikuwa na amani. Mbona hapa Suna East kila kukuchao ni kelele kwa wanasiasa? Na ni onyo kwa wale wanasiasa ambao wanatumia vijana kutawanyisha watu kuleta insecurity. Your days are numbered. Na tumewajua vile chairman wangu amesema, tunawajua. This time round, Kenya and Migori at large inakubaliwa kwa kila mtu yote. Vile baba yetu baba anaenda Central, inafaa wa Central kwa kuja hapa. The more mnawafukuza, mnafukuza maendeleo. Mlifanyia Uhuru Kenyatta, same same team. Mkafanyia Gideon Moi, same same team. Now Jimmy Wanjigi mwenye amekuwa na baba part and parcel for so many years. Wewe unajua uhusiano wa baba na Wanjigi. Baba hakusema tumfukuze Wanjigi. Wewe ni nani kwenye ODM? Tuna plea kwa watu wa bodaboda. Hii si sisi. We want to clarify this very clear. Sisi hatukuhusika. Waliohusika ni watu tano ambao wanajua na baadaye tumewafukuza mbio tena sana. Kwa hivyo Jimmy Wanjigi hata saa hii arudi, hata kesho arudi, tutampa security ya kutosha, achana na askari. Ndio hiyo.
Basi chenye tumesikia leo hatujakuwa na furaha. Tulikuwa tunatarajia Jimmy Wanjigi kama mgeni wetu wa ODM kuingia Migori kusalimia watu wa Migori. Watu wa bodaboda wamekasirika, wafanyibiashara wamekasirika, wala madereva wamekasirika, watu wa mataksi wamekasirika baada ya kuharibu msafara wa Jimmy Wanjigi. Hatujafurahia. Kenya ni uhuru, kila mtu anaruhusiwa kwenda mahali popote. Jamani, tusifanye hizi vitu. Hata Raila Odinga Amolo yeye pia anatafuta kura huko Mount Kenya na hajawahi fanyiwa hivi. Hata sisi tujifundishe kutoka kwa wengine, hatujafurahia. Hata wafanyabiashara wenye nawasimamia hawajafurahia. Kuanzia leo hatutakubaliana vitu kama hizi. Hizi vitu zikifanyika hivi, hata wafanyabiashara wamekimbia sasa wako. Inaharibu kila sehemu, sekta ya bodaboda, sekta ya magari. Sasa magari jam, hakuna penye watu wanaweza pita. Tumekasirika, tunaomba wachanuke. Sasa hivi tumechanuka kama vijana. Kama unaona pia kuna sehemu unaweza enda, wewe enda, wacha wengine, wacha kutumia wengine vibaya. Asanteni.